Kipofu sasa ninaona. Nilikuwa kipofu.
Alafu nikwambie shetani huwa na wakati mwingi wa kumwambia unapigwa. Alafu nishakwambia usipigane na adui kwenye hema yako. Usipigane na adui kwenye mazingira yako. Mfuate kabla hajaja. Nishawaambia mfuateni shetani kabla hajaja. Yaani lile jambo ambalo kabisa uliona sitaweza, usingoje likufikie pale mwanze kupigana nalo. Inuka nenda kule liliko. Kapigane nalo kule. Biblia imesema shetani haji ili kuiba, ila anakuvunja na kuharibu na kuua. Haijaja korona tu kuua watu. Korona haijaja kuua watu. Korona ina mambo mengi humo ndani. Korona ina mambo mengi. Kuikubalia korona unakuwa hujakubali kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haji kuua tu, kuiba tu. Mwizi haji ili aibe. Sio anaiba tu, anaiba akikuta garasi mahali, garasi anavunja, kioo anavunja, akikuta mwenye navyo anamuua. Na vile vitu ambavyo hana kazi navyo. Wewe hujaona mwizi anavyokuja, anabaka watu humo ndani. Alikuja kuiba lakini anabaka watu humo ndani. Wengine anawavua nguo, anawalaza kwenye matope, wengine anawakata vidole. Lakini alichofanya alienda kuiba. Nataka niwaambie, ukuikubalia korona, hukubali korona peke yake. Hautakubali korona peke yake, na vyote vilivyo kwenye furushi ya korona vinakujia. Vinakujia. Ile lugha ya Magufuli ya korona ni kiugonjwa kidogo. Hajakataa korona tu, amekataa na vingi vilivyo ndani ya korona. Vingi vilivyo ndani ya korona. Vingi vilivyo ndani ya korona, vingi. Ndani ya korona kuna watu kufa kwa magonjwa mengine, kufa kama mende kwa sababu ya kuitambikia korona. Ndani ya korona kuna watu kuachia nafasi fulani kwenye madini kwa sababu ya korona, na vitu vitaenda kwa sababu ya korona. Ndani ya korona kuna namna nyingi ya vitu vingi na dini nyingi zinaweza zikapigwa kwa sababu ya korona. Shetani haogopi kuua watu wake ili ajinufaishe kwa vitu fulani, au ili auwe zaidi ya mtazamo wa watu waliokuwa wametazamia. Leo hii watu wanasema kwamba wazungu wamenifungia ndani ya nyumba, korona wamenifungia ndani ya nyumba. Huo ugonjwa kweli ni
Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Nilicheza kamari, maisha yangu yalikuwa ya hovyo. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona.